Eneo la Sinza lipo katika wilaya ya Ubungo jijini Dar es Salaam. Awali katika miaka ya 1999, eneo hili lilijitwalia umaarufu mkubwa kwamba ni Sinza kwa wajanja, eneo la starehe, huku ikidaiwa kuwa kila baada ya nyumba moja ama mbili kulikuwa kumefunguliwa baa ama Grocery.
Mabadiliko ya Sinza sasa hivi ninavyoyaona ni makubwa sana. Kipindi cha nyuma kila baada ya nyumba mbili ni Grocery, bar. Yaani kwa sasa hivi kila nyumba unayoona sasa hivi ni duka la nguo, duka la spare, biashara ndogo ndogo. Mabadiliko ni makubwa.
Maendeleo ya Sinza mazuri sana. Kutoka na mimi naijua Sinza ya 94 sio Sinza ya leo mwaka 2020. Kwa hiyo mazingira yamebadilika.
Sinza imetoka kuwa eneo la makazi na starehe na kuwa eneo la makazi na biashara, hususan biashara za maduka makubwa yakiwemo ya nguo na bidhaa zingine, kiasi kwamba wateja wa bidhaa mbalimbali hawaendi tena Kariakoo kufuata mahitaji yao.
Maduka kwa kweli yako ni mengi, yako mengi sana, watu wanafanya biashara. Hata ukitaka nguo sasa hivi hamna haja ya kwenda Kariakoo, unakuja Sinza. Sinza ndio kila kitu sasa hivi. Biashara ni nyingi sana.
Zamani barabara ilikuwepo moja, na sasa hivi barabara zimekuwa tuseme nne. Kwa hiyo maendeleo lazima yawepo kwa sababu ya mabadiliko ya mazingira. Ndio maana unakuta mpaka sasa hivi Sinza limekuwa sehemu ya biashara tena.
Kutoka kwenye eneo la starehe sasa hivi limeingia kwenye eneo la biashara. Sio mambo ya Grocery tena. Sasa hivi ni maduka, duka la nguo, duka la spare, hardware, duka la vyakula, ndio biashara iliyoko sasa hivi.
Mwananchi Digital imetembelea eneo hilo na kujionea biashara za maduka toka katika mataa ya Sinza Shekilango hadi mataa ya Bamaga karibu na chuo cha maendeleo na ustawi wa jamii.